Kama umeamua kumtumikia Mungu na kuwa Mkristo, inabidi ufanye ya Kikristo. Na ya Kikristo ni kujua misingi ambayo inajenga maisha ya kiroho, ambayo tumesema vitu vitano. Cha kwanza ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kitu cha pili, inabidi unasoma Biblia na unaielewa Biblia na unabadilisha matendo yako. Kitu cha tatu tukasema inabidi unakuwa na maisha ya kumpenda Mungu, penda watu. Na kitu cha tatu, cha nne tukasema inabidi uwe naomba. Maana Mkristo, njia ya kujua kwamba una misingi mizuri, uko na mahusiano mazuri na Mungu ni maombi. Maana maombi ni communication yetu kati sisi na wanadamu. Hayo ndo mambo ambayo yanaonyesha, yanajenga maisha ya kiroho.
Mchungaji, nafikiri mtumishi wa Mungu ulikwenda kumsikiliza. Baada ya kusikiliza neno lake, kipi ambacho ulikwenda kujifunza mtumishi wa Mungu?
Ibrahimu Ekyamba ikanishituse juu ni mtoto wa nyumbani, mtoto wa familia kabisa. Furaha tu kuona kwamba jinsi alivyo na mwendea Mungu na kufanya kazi ya Mungu. Basi Bwana asifiwe. Sina. Lakini ukifika tu ama utampasha baba yako tu akijua jina Malanga ndio kwenye nilienda ubiri Amerika.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.
Asante sana ndugu msikilizaji wa Upendo TV, ni matumaini yangu ya kwamba hapo ulipo ujambo. Na siku ya leo tunaye mgeni atakwenda kutambulisha anaitwa nani, anatokea wapi. Tambua ya kwamba hii ni Upendo TV, tunakuletea habari mbalimbali ili uweze kuburudika kiroho na kimwili. Kama nilivyokujuza awali ya kwamba siku ya leo tunaye mgeni, nami ni mtangazaji wako Upendo Kiza kutoka up Akron, Ohio, Marekani. Naam, asante sana mtumishi wa Mungu, karibu. Kitambulisho kwa majina, nataka kufahamu wewe ni nani.
Ndio, mimi naitwa Ibrahim Ekyamba Steven, ndo majina yangu, na naishi South Africa.
Unaweza kuangalia kwenye kamera.
Niko docteur en sciences politiques, lakini pia niko evangeliste wa neno la Mungu, na niko hapa Etats-Unis mu makazi mbalimbali, lakini pia nilikuwa nimealikwa hapa leo kuja kuhubiri neno la Mungu. Asante.
Asante sana ndugu msikilizaji, nafikiri kwamba umekwenda kumsikiliza mtumishi wa Mungu. Ana mambo mazuri zaidi, kwa hiyo endelea kuikaa mkao wa kupokea ili ujifunze kile ambacho anacho siku ya leo. Na kama nilivyokwenda kutuambia ya kwamba ulikuwa umealikwa hapa sehemu gani?
Hapa niko US kwenye state ya Ohio, kwenye city ya nanilia Akron. Ndiko nilikuwa nimealikwa kwa kanisa la Swahili mu Mennonite Church, na nilifundisha leo.
Asante sana. Na umekwenda kutujuza kwamba umetokea South Africa, Pretoria, au sio? Na lengo na madhumuni kutoa kule kuja hapa ni nini hasa, kwa ajili ya kujuza wasikilizaji wetu ambao ndio kutufuatilia? Kuna wale ambao wanaishi South Africa, kuna wale ambao wanaishi yamkini labda Uholanzi, yamkini labda China. Wanataka kujua kile ambacho unacho siku ya leo ili waweze kufahamu lengo na madhumuni ambayo iliyokufanya kutoka South Africa Pretoria mpaka kufika hapa Akron, Ohio, Marekani. Karibu mtumishi wa Mungu.
Mimi nimekuja kwenye fellowship yangu New York, ndo kwenye niko based, na Ohio nimekuja tu kusalimia jamaa na mandugu, na hapa Akron especially pia nilikuja kusalimia ndugu na marafiki, na pia nilipitia hapa kuhubiri neno la Mungu kwenye hili kanisa. Asante.
Asante sana ndugu msikilizaji wa Upendo TV, tambua ya kwamba siku ya leo tupo live kupitia YouTube channel ya Upendo TV na tuko na mtumishi wa Mungu ambaye anafanya vizuri sana. Tambua ya kwamba anatokea South Africa Pretoria, ni Dr. Ibrahimu Steven. Tambua ya kwamba tunakuletea mambo mbashara ili ujue yaliyojiri siku ya leo hapa kwetu Akron, Ohio. Tuko na Dr. Ibrahimu ambapo ni mtumishi wa Mungu lakini pia ni msomi, ni docteur en sciences politiques, wanasema hivyo wa Faransa. Mtumishi wa Mungu Ibrahim, naamini kwamba tumekwenda kusikiliza neno la Mungu na tumeburudika, tumefarijika, tumefurahia. Ulikwenda kudili na nini hasa kwa siku ya leo, wale ambao wasio kwenda kufahamu malengo ambayo au yale ambayo nataka kuongelea kwa ajili ya neno la Mungu? Yamkini kuna wale ambao wanataka kusikiliza kile ambacho ulichokuwa nacho siku ya leo na hawakukusikiliza, lakini kupitia channel hii ya Upendo TV watakuwa tayari kujua kile ambacho kilichokileta hapa kwa ajili ya neno la Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Ndio, leo nilikuwa nafundisha kuhusu misingi ya Kujenga maisha ya kiroho au maisha ya Ukristo. Unajua kila kitu katika haya maisha kinajengwa kwenye misingi fulani, na maisha ya Ukristo pia yanajengwa kwenye misingi fulani, na nilikuwa nafundisha misingi ya maisha ya Kikristo, na nilisoma andiko la Zaburi sura ya 11 mstari wa 3 ambayo inasema msingi ukiharibika wenye haki watafanya nini? Na pia nikasoma Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 27 ambapo Yesu alikuwa anasema kwa wale ambao watasikiliza hili neno langu na kulifanyia kazi watakuwa kama mtu mwenye hekima ambaye alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Na nikawa naongelea vitu vitano ambavyo ndiyo msingi wa maisha ya kiroho. Kitu cha kwanza ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako na kutubu dhambi zako na kuishi maisha kama vile ya Yesu. Huo ndo msingi wa kwanza wa maisha ya kiroho. Kitu cha pili nikasema baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inabidi unakuwa mtu ambao unapenda watu. Mpende Mungu kwa moyo wako wote, napenda pia watu. Hii ndo misingi ya maisha ya kiroho. Kitu cha tatu nikasema inabidi uishi maisha ya kusoma na kutafakari neno la Mungu, maana maisha ya kiroho inakomaa kwa kuelewa neno la Mungu. Na kitu cha nne nikasema ukishakuwa na msingi wa neno la Mungu vizuri, inabidi uwe na imani iliyokomaa katika Mungu, maana imani ndiyo pia kitu kingine ambacho kinajenga maisha ya Mkristo. Na nikasema imani huwa inakujaje? Imani inakuja kwa kusikiliza na kusikiliza neno la Mungu, Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Na kitu cha mwisho nikasema kwamba inabidi uishi maisha ya maombi, maana maombi ndo msingi wa mahusiano yetu sisi kama watoto wa Mungu na Mungu. Hivyo vitu vitano ndivyo ambavyo unatakiwa kuweka pamoja kama mtumishi wa Mungu au kama muumini wa Yesu Kristo, ili maisha yako yawe na msingi uliosimama katika kiroho. Nilisema vitu vitano: kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kumpenda Mungu sana kwa moyo wako wote na kupenda watu, kuishi maisha ya kusoma Biblia na kutekeleza Biblia, na pia kuomba. And then pia inabidi unajitahidi kwa muda wowote ule kama Mkristo unakuwa na ile maisha ya maombi. Hivyo nafikiri ndio vitu vitano ambavyo tumejifunza, na Mungu awabariki sana. Kama uko swali lingine, karibu.
Asante sana mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Naamini kwamba ndugu msikilizaji wa Upendo TV umekwenda kujifunza mengi na umejua msingi wa maisha ya Mkristo. Tambua ya kwamba ndugu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Ibrahimu kutoka hapo South Africa Pretoria, ni mtumishi wa Mungu ambaye amebobea kweli kweli na ana mambo mengi zaidi. Na tulitaka kugusia pale kwa ile awamu ya tano ambapo ni maombi. Tunaona watumishi wa Mungu ambao wanakuwa sasa hivi wanakuwa wanatumia mafuta wakisema kwamba ili uweze kubarikiwa, acha ulete sijui mafuta, ulete maji. Sasa hiyo mambo, je, wewe kama mtumishi wa Mungu unaona ni kweli hayo maombi ya hivyo?
Kwanza, kitu cha kwanza ambacho nitasema ni kwamba kuna namna nyingi ambazo watu wanaweza waka manifest imani yao. Maana mambo ya kutumia mafuta haikuanza leo. Hata kuna watumishi wa Mungu kwenye Biblia, afu tukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 5 nafikiri inasema mtu wa kwenu akipatwa na matatizo, ni Yakobo sura ya 5, na aite wazee wa kanisa wakuje kumwombea na wampake mafuta ya upako, na yale maombi ya imani itamponya huyo mtu. Inategemea namna gani unatumikisha hiyo mafuta. Mafuta haimaanishi kwamba ni kwenye mafuta ndo kuna uponyaji, maana anayeponya ni Yesu Kristo, na maombi yanafanyika katika jina la Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo peke yake ambaye anaponya magonjwa. Maombi yoyote yanatakiwa yaelekezwe kupitia jina la Yesu Kristo. Lakini pia kuna mtu anaweza akaamini kitu fulani. Mfano, kuna wakati koti, jacket ya Eliya iliwahi ponya watu. Kwa hiyo watu waliamini katika ile koti. Kuna wakati kivuli cha Petro kiliwahi ponya watu. Kwa hiyo ni imani ya mtu katika kile unachotaka kukifanya kwa kutumia jina la Yesu Kristo ndio linalofanya nini? Ndio linaloponya. Maana Yesu alisema kwa wale wanaoniamini, kazi hizi ambazo mimi nazifanya watazifanya, na zaidi ya hizi pia nao pia watazifanya. Tunaona Petro alikuwa ni mtu wa kwanza kufanya muujiza kwenye Biblia ambao Yesu hakufanya.
Hakuna rekodi kwenye Biblia ambayo inaonyesha kwamba kivuli cha Yesu kiliponya watu, lakini kivuli cha Petro kiliponya nini? Kiliponya watu. Kwa hiyo kifupi ni kusema kwamba imani ya mtu ndani ya Kristo ndio inaoponya. Na imani hapa ni vitu viwili. Kuna imani ya yule anayeombea na imani ya yule anayeombewa. Kwa hiyo kuna wakati yule ambaye anakuombea anaweza akaamini katika jambo fulani na akatumikisha hicho kitu na kikamanifest uponyaji ambao ni kupitia jina la Yesu Kristo.
Asante sana mtumishi wa Mungu Ibrahimu kutoka Pretoria, South Africa. Tambua ya kwamba imani ya mtu ndiyo inayemfanya mtu aweze kujua kama kweli huyu mtu ameponya au namna gani. Na kumbuka ya kwamba tuko na mtumishi wa Mungu ambapo ni Ibrahimu kutoka hapo South Africa, Pretoria. Na ikumbukwe ya kwamba ni mtumishi wa Mungu ambaye amebobea kweli kweli, lakini pia ni docteur en sciences politiques. Lakini pia ulikwenda kugusia pointi ya 4, ukasema kungi ya maisha ya Kikristo, ukasema kwamba pia kwa ajili ya kuwa tayari kusoma neno la Mungu. Na kuna wale ambao yamkini labda wanaona kwamba neno la Mungu aliwasaidii lolote. Unatoa ushauri gani kwa wale ambao wanaosema neno la Mungu halifai? Yamkini labda kuna yule anayesema ya kwamba nikisoma kitabu cha Biblia na kuwa nasinzia. Je, una wito upi kwake yule ambaye anayefanya hivyo? Karibu mtumishi wa Mungu, ili tupate kujifunza kupitia wewe. Najua ya kwamba umekuja kwa ajili ya kutufundisha. Karibu mtumishi wa Mungu.
Unajua, katika mafanikio ya kila jambo kuna utaratibu wa kufuata, na kama ufuati utaratibu uliowekwa ili ufanikiwe katika jambo fulani, sahau, hautafanikiwa. Kila kampuni, kila shirika na kila biashara au kila jambo ambalo linafanyika lina sheria zake za kufuata. Kwa sisi wa Kristo, Biblia ndo sheria zetu, na ili ufaidike na vitu vya Kikristo inabidi uwe unajua hicho kitabu cha sheria. Maana kitabu cha sheria ni kitabu gani? Kitabu cha Biblia. Na Biblia yenyewe imeshasema inabidi kuheshimia Biblia. Kwenye kitabu cha Joshua, Mungu alimwambia hichi kitabu cha sheria kisitoke mkononi mwako, utafakari na maisha yako. Ukishakitafakari, ukakisoma na kukielewa na kukitafakari, maisha yako yatafanya nini? Yatafanikiwa. Kwa Mkristo ambaye anajua misingi ya Ukristo, neno la Mungu ndio mwongozo wa maisha ya Mkristo, ndio kama vile stati, ndio kama vile nani constitution, kama gisi kila nchi ina constitution ambayo inafuatwa ili kuwa na amani, kuwa na ulinzi kwenye hiyo nchi. Pia sisi kama Wakristo, na ni constitution yetu ambayo tunatakiwa tu tunaifuata kama mwongozo wa kutuongoza maisha yetu ya kiroho ni Biblia. Kwa hiyo ni lazima kila Mkristo awe anasoma Biblia.
Asante sana mtumishi wa Mungu Ibrahim kutoka South Africa, Pretoria. Ndugu msikilizaji wa Upendo TV, naamini kwamba mtumishi wa Mungu amesema ya kwamba neno la Mungu wapasha kulisoma, na hivyo basi tungeomba tu wito wako wa mwisho. Naamini kwamba muda unaendelea kututupa mkondo, lakini wito wako wa mwisho kwa jamii, kwa wale ambao wanaendelea kutufuatilia, wito wako wa mwisho. Karibu mtumishi wa Mungu.
Wito wangu wa mwisho ni kuambia watu, kama umeamua kumtumikia Mungu na kuwa Mkristo, inabidi ufanye ya Kikristo. Na ya Kikristo ni kujua misingi ambayo inajenga maisha ya kiroho, ambayo tumesema vitu vitano. Cha kwanza ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kitu cha pili, inabidi unasoma Biblia na unaielewa Biblia na unabadilisha matendo yako. Kitu cha tatu tukasema inabidi unakuwa na maisha ya kumpenda Mungu, penda watu. Na kitu cha tatu, cha nne tukasema inabidi uwe naomba. Maana Mkristo, njia ya kujua kwamba una misingi mizuri, uko na mahusiano mazuri na Mungu ni maombi. Maana maombi ni communication yetu kati sisi na wanadamu. Hayo ndo mambo ambayo yanaonyesha, yanajenga maisha ya kiroho. Na ndicho ninachoomba watu wengi, inabidi mjitahidi. Hata kwamba kuna mafundisho ya aina mbalimbali, lakini inabidi tusisahau mafundisho ya msingi. Ukristo unajengwa kwenye hizo foundation ya vitu vitano.
Asante sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Tumeburudika kwelikweli huko uendako Pretoria, South Africa. Wasalimu na waambia kwamba Upendo TV tunawapenda kutoka hapa Akron, Ohio, Marekani, na Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Lakini pia tulikuwa na mchungaji. Mchungaji, nafikiri mtumishi wa Mungu ulikwenda kumsikiliza. Baada ya kusikiliza neno lake, kipi ambacho ulikwenda kujifunza mtumishi wa Mungu?
Kwanza akuye kwanza ina tu kusikia Ibrahimu Ekyamba ikanishitushe juu ni mtoto wa nyumbani, mtoto wa familia kabisa. Furaha tu kuona kwamba jinsi alivyo na mwendea Mungu na kufanya kazi ya Mungu. Basi Bwana asifiwe. Sina. Lakini ukifika tu ama utampasha baba yako tu, akijua jina Malanga, ndio kwenye nilienda ubiri Amerika, watajua kanisa labo Pastor Malanga. Pale pale anajua jina langu tu Malanga, basi anajua.
Bwana asifiwe kabisa.
Asante sana, Mungu awabariki. Tambua ya kwamba mtumishi wa Mungu anajulikana kwelikweli. Kwa hiyo South Africa, tambua kwamba mtumishi wa Mungu yuko majuu, yuko hapa Marekani, anakwenda kutoa huduma ya Mungu. Tumempokea kwa shangwe. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Asante sana mtumishi wa Mungu. Asante. Naona baraka za wazee na sadaka pia amekwenda kumpa ili kwamba imekuwa ni furaha kubwa. Asante sana.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.